Mimi kwanza napenda kusema Suzybale kama Suzybale, wewe uogope wala sishtuki, alabi kulna habari ya mjini ndio hiyo. Nimetumia madawa, nikatoka hapo nikaenda nikapelekwa Zanzibar Sober House. Sio, umenielewa? Sober House ni mijengo ambayo iko kama unavyompeleka mtoto wako boarding au shule. Na maana kule unakuwa uko kwenye uangalizi. Kama Zanzibar unapotoka hapa ukipelekwa kule, cha kwanza wanachukua nani yako, kitambulisho chako cha kula. Kama una NIDA au una kitambulisho cha kula wanakichukua kile, kwa sababu wengi wanapenda kuloka, wanaruka ukuta kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, ila soba inakuwa ya wanawake peke yake, ya wanaume pia peke yao. Kutokana pia na uangalizi, sometimes watu wanakuwa ni wadogo na watu wanakuwa ni mtu mzima, ni unajielewa, ila nao unakuwaga sometimes mtu hataki kutoroka na amechoka unga, ila maumivu. Unga unauma, sikwambie mtu. Ile ni starehe kama unavyoona bia. Unajua bia nayo mtu anaweza akatumia madawa. Mimi nilikuwa natumia madawa, lakini unamkuta mtu hapa anakunywa bia hizi hizi bia, lakini hali vizuri, akogi, pombe kali zinazo sio nzuri. Unamkuta mtu anaweza kusema yule mteja, kumbe hata sio mteja. Pombe, mlo upate kwa wakati. Lakini kuna watu wengine wanatumia, wana uhakika wa kula, maisha yao mazuri. Mtu akitaka kwenda sehemu labda kusema mimi nataka nikaspendi, ana uhakika ni anaenda benki tu, ataanzaje kukonda? Ataanzaje kupauka?
Hawezi.
Utaanzaje kwanza kumjua kama huyu mteja? Sasa wenzangu na sie wale tukilala toba tukiamka la ila ila ndio tunajulikana mapema. Lakini kwamba pia madawa sio mazuri, kwanza yanapoteza. Kama ulikuwa una maisha yako, kama ulikuwa na nyumba yako, kuna watu wengine yaani kuna watu wengi tu, wazee wa mabandari, watu wamefukuzwa kazi kwa ajili ya madawa. Mtu anaikimbia mpaka familia yake. Kwanza mimi Suzybale, kitendo cha kuniambia hata nyumba ya jirani kumetokea msiba sishtuki.
Ulikuwa hushtuki kabisa.
Nitashtukaje? Na mimi mwenyewe na mambo yangu na losto zangu. Yaani kama nikija ujue nishapona. Mimi shughuli ya nyumbani naweza nisionekane. Kwanza nikitoka asubuhi mara nikirudi mimi siku 3, siku 4. Nasikia tu nyumbani watu wanapata roho juu. Mmemuona? Ai, alikuwepo pale. Mimi bichi huku nimekaa Lebanoni, nimeishi kama nyumbani. Sina chumba mtumie, lakini nikwambia naweza nikakwambia chumba changu kile pale, yani maeneo kama ya hapa.
Ya bichi.
Unabwata, sina godoro mtumie, lakini nakwambia chumba changu kile pale. Nakula kwa wakati. Unajua bichi, samaki wa kumwaga tele. Basi maisha ndo akawa hayo, lakini yale sio maisha. Ningependa pia kuwashauri ndugu zangu, kaka zangu, mababa zangu, jamani, huko sipo, tumepotea. Tena tumepoteana haswa. Kuna kama mimi familia yangu pia nilikuwa naipa tabu, nilikuwa naipa shida kusema ukweli. Kwanza nyumbani nilikuwa siaminiki. Yaani kwanza ule uaminifu nyumbani nilikuwa siaminiki mimi. Unajua siaminiki? Yaani hata mtu ukitaka kutumwa sokoni, mtu anakuogopa.
Kwamba 10,000 ya matumizi ya nyumbani atapita.
Unapewa na mtu. Nenda naye, na naweza mimi naweza hata nikaondoka naye na nikakuacha sokoni. Nikakuacha. Nikanunua tu vitu vichache vichache bila nyingine dua kinalia. Kwa hiyo pia nikawa ta ile hamu na watoto, ni mama mwenye familia, mama mwenye watoto watatu. Mtoto anauma sikwambie mtu. Lakini pia namshukuru Mungu, dada zangu walikuwa wananipa support. Mtu hawezi kumkataa ndugu yake. Na kuna baadhi ya mama wengine sio mtu amuombee mtoto wa mwenzake maskini, mwingine mteja. Mungu mwache aitwe Mungu. Watoto wao nao wamekuja wameingia. Si tumetoka, wao ndo watoto wao wameingia kwenye madawa. We uogopi? Mwenzio akijikwaa, mshike mkono. Pole, pale sipo pazuri, ile njia usipite, ina mawe mawe. Lakini mwingine, mimi kuna watu siwezi kuwataja majina, nilikuwepo nikipita wananisakama. Baadhi ya watu kweli nilikuwepo mtu akiniita, mimi nilikuwepo nakaa na mtu ananiita kile kiubinadamu, anaweza akaninunulia chakula, sababu bila kununulia hicho kitu siwezi kumuelewa. Tena nitakupa jibu moja tu. Basi utakuta Suzy nenda kanunue mzigo wako. Na shida na wewe. Basi huku napiga huku ananipa maneno yangu. Basi machozi tu yananitoka. Nitaacha. Acha bwana, unajua Suzy wewe mzuri. Acha bwana. Kwani ukivuta mtu anataka kujua. Kwani ule ukivuta unajisikiaje? Unatengeneza mtu anakuuliza yani kama mwalimu maswali yake. Nafanya hapo sikashani na mimi namuelezea 1 2 3. Mtu anakuwa anaumia, ni mwenye uchungu. Lakini kuna mwingine mwangalie kakonda. Hai, hata Suzy yule tena mimi umemuona huyo Suzy? Bibi sio Suzy yule, lakini sasa hivi wao mama. Umwadisi. Yaani mtu ambaye alikuwa yeye anakuambia usitumie, sasa hivi wao ndo wanatumia. Wewe uogopi hao watu, wewe ushtuki.
Pole sana Suzy, naamini hayakuwa maisha mazuri ya.
Sio maisha mazuri.
Hatupendi kukumbusha kumbukumbu.
Pia mimi napenda kukumbuka kwa sababu hii mnaponikumbusha mimi mwenyewe kwanza nafsi nafanya pa. Ina maana sitaki tena hata kugeuka. Kwa mimi hapa kama kioo cha jamii. Kwa nilikuwa napenda kuambia ndugu zangu yale sio tulipotea jamani. Mimi mpaka dakika hii kwanza ninashtuka. Kitu chochote tu kile kikitokea hata nyumba ya jirani. Mama nani kwa hiyo? Yuko hospitali? Chumba namba ngapi? Natoka nenda kumuona mgonjwa. Shughuli naulizia kwa wakati, msiba nitakwenda nitashughulika, lakini zamani nilikuwa sishtuki. Hata nani ya nyumbani kwetu. Kutokana sijapona. Sababu ni kwanza mtu kama anatumia yale madawa, kama hajapona, hamwezi kwanza kuelewana. Kwanza anakuwa ana hasira. Ana hasira huyo mtu balaa. Unaweza ukajibia we mwenyewe. Nguo umenunuliwa, lakini ile nguo unaiba, umenunuliwa nguo bei, wewe unaenda kuuza kwa bei rahisi.
Ni rahisi. Unajibia mwenyewe.
Yaani unaweza kujibia we mwenyewe kwamba si mimi, ni ile alosto. Ingekuwa unga huna alosto wala, lakini unga unauma. Tulikopo uaminifu majumbani kwetu umepotea. Lakini mimi Suzi sasa hivi natumwa mpaka nikachukue kodi. Kunaenda pa Kinondoni kuna mpangaji, yani naaminika.
Familia.
Yani hata mtu mpangaji bwana halo mpe. Lakini zamani akija ule mtu jamani msimpe chochote. Kwa hiyo uaminifu ulikuwepo hakuna. Na kweli uaminifu tulikuwepo sisi wenyewe tumeupoteza kwenye familia zetu. Kwa hiyo pia
Kuna matukio ambayo unayakumbuka pengine yaliwahi kukutokea zamani ambayo yalikuwa ni mabaya sana, lakini yalitokea kwa sababu ya hayo matumizi.
kama hayo mambo ya madawa, pia mimi pia namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi niko kwenye tiba, nimetoka huko, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapenda na kama hivi jamani, kama hapa ninaposema, ina maana hata wenzangu wanaponisikia na wao kweli mtu anakuwa anaguswa. Unga sio mzuri, ila ni ibilisi tu. Hata pombe sio nzuri unapoitumia vibaya. Kilevi chochote ukikitumia vibaya basi nakupeleka sivyo ndivyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kama mimi Suzybale sasa hivi niko busy na meneja wangu. Kwa hiyo yani kwanza huo muda sina. Niko busy na kazi. Zikitokea kazi naenda kufanya kazi na meneja wangu, namshukuru Mungu alhamdulillah tunapata hela maji ya kunywa. Bado sijajipata na bado naweza siseme sijajipata, hatujajipata. Kwa hiyo tungependa jamani support tupate makampuni, kama mtu anakumaka sasa hivi uaminifu nao. Mimi hata uniwekee hapo. Naomba. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo tungependa jamani wenye makampuni, kama kuna sehemu mtu ana kampuni yake, ana shughuli yake, ana biashara yake, basi asiogope, apige namba hizo hapo kwa wakati tunakuja. Ila madawa sio mazuri, kwa tungeomba serikali izidi kupambana, izidi kupambana. Ndugu zetu baadhi bado wapo wanatumia, tusema kweli wanatumiza kwa sababu ni marafiki zetu wengine tunawapenda, na wengine wanakuwa wanajidunga sindano, wanapata majipu, sindano mtu unakuwa ile sindano mtu anarudia kwa ukosefu wa pesa. Unakuta mtu anajajaa tu kwa sababu sindano unatakiwa ukitumia tu. Hata ukienda hospitali umechoma sindano ya malaria, ile ikienda hivi daktari si anaitupa. Sasa yule mtu anaenda anaitundika, anairudia tena, ina maana inakuwa kama inakutu. Kwa tungependa serikali jamani ituangalie jamani, vijana wapo nguvu kazi, na wengine waliopona, makaka zangu nawapenda, watu sasa hivi wanawake zao wamerudi kwenye familia zao waliopotea. Yani kusema kweli umoja tunao, tunakutana, tunaongea, tunapanga. Na sasa hivi kuna baadhi ya watu jamani, makaka uamini wapo kwenye kazi. Uwezi nani ukiambiwa yule alikuwa tika tika, ukimuona mbona wewe unamuomba hela? Wewe mwenye vipi mda mdogo wangu? Za siku nigie buku, mtu anakupa 5,000. Mtu baadaye ndo umemuona yule? Yule alikuwa mtu wewe. Inabaki tu story. Yani inabaki tu story. Kwa hiyo yani mimi ninachopenda kusema kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.